Cha matangazo cha Azam TV kimefikia hatua ya kuiomba radhi klabu ya soka ya Yanga baada ya mahojiano yao na aliyewahi kuwa mchezaji wa Yanga Fiston Mayele. Hatua hii inakuja baada ya mahojiano yao kurushwa katika platform mbalimbali za Azam TV na watu waliofuatilia mahojiano hayo kuchukizwa na mahojiano hayo. Pia Azam imefikia hatua ya kuyaondoa mahojiano hayo baada ya watu kuchukizwa zaidi na kuonelea kwamba inalenga kuichafua klabu ya Yanga na mpira kwa ujumla. Azam imeweza kuomba radhi na kuyaondoa kabisa mahojiano hayo kati ya yaliyofanywa na Patrick Nyembela na Azam kwa ujumla. Wameweza kuomba radhi na kusema kwamba Azam Media Limited imepokea mrejesho kuhusiana na mahojiano yetu na Fiston Mayele aliyewahi kuwa mchezaji wa Yanga wa klabu ya Yanga. Tumeridhishwa kuwa Yanga haikupewa nafasi ya kujibu hoja. Kutokana na hilo, tunaomba radhi kwa viongozi, wachezaji na mashabiki wa klabu ya Yanga. Tayari hatua zimechukuliwa na kuhakikisha kuwa maudhui yetu yanaendelea kuzingatia viwango vilivyotajwa. Huo ni uongozi wa Azam TV umeweza kuyasema hayo, wakiomba radhi kwa mashabiki, wachezaji na timu kwa ujumla.